Speech ya Mheshimiwa Rais jana imeweka very clear, very clear kuwa hatuhitaji watu walioharibu katika nchi zao kuja kwetu kuharibu. Sasa this is good news kwa Wakenya wote. Don't test us, please. You Kenyans, we respect you, we love you, but when you test us, when you open your mouth, it's hard for us to handle it. It's hard for us to handle it. If you think Tanzania ni jalala, unaweza ukaongea chochote, you are wrong. If you think you are clever, you can solve your own problem. Madam Martha Karua, you guys, you have your problems with Gen Z. Why don't you sit down and solve your own problem if you are clever? Why? Everyone, oh, I'm coming to Tanzania to watch what? Oh, no. Mind your own business, please. Mind your own business. We have our own business. Sisi tunajua jinsi gani ya kuhandle our problems. Na tunao wazee. We have our elders over here. We have Mzee Kikwete, we have Mama Anna Mkapa, we have Mama Maria, we have Mama... We have our own. Tunaweza tukasolve problems zetu sisi wenyewe. Don't open your mouth and giving us advice. Who are you? Do you think you are clever? Tanzania, we are leading East Africa. We are leading. Hapa ni kuambieni, sisi we love each other. Mtu wa Chadema anampenda mtu wa CCM, mtu wa CCM anampenda mtu wa Chauma, mtu wa Chauma anampenda mtu wa ACT. Usifikirie tukisimama kwenye majukwaa tunavyopeana vijembe ukafikiri sisi tuna chuki. Hatuna chuki. Tayari rais wetu ametuunganisha pamoja. Serikali ya Umasia imetufanya marafiki, lakini tukaa kwenye majukwaa tunapeana vijembe. That's our culture. Ni tamaduni zetu hizo kupeana vijembe. So don't give us advice. Naona you open your mouth, blah, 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 blah. This last warning. Don't ever, don't ever mention our president there. Don't ever. Don't ever, and don't test us. We know how to handle our problem. If you touch us, you Kenyans, you'll be in bad situation. Tunao watu wenu hapa, they are beggars there at Kariakoo. Tunao watu wenu hapa, wapo hapo Mburahati, they are wanaombaomba. Lakini we handle them like brothers. Sasa don't test us. Msifanye tuwarudishe. Msifanye tuwafate tuwasengenye. Don't ever respect. Put some respect to our government. Put some respect to our country. This is Tanzania. We know how to handle our stuff. Baba wa taifa alitutengenezea misingi ya kusolve matatizo yetu sisi wenyewe. We know how to handle our problems. Ulishasikia siku Tanzania tumerushiana mabomu? Ulishasikia siku Tanzania tumeuana? Because we know how to handle our problem. Sisi tulilelewa kimaadili, sio kama nyinyi wa Kenya. Mnafungua midomo yenu ovyo ovyo tu. Put some respect to our countries. And this is DC Mwijaku. This is last warning. Mimi nikisema hakuna mtu kuongea. Fanyeni shughuli zingine. Final. Call me DC Mwijaku, expensive life. Hala.